Ya kumaliza huyu jamaa. Akaenda akajipanga, akapanga jeshi. Biblia inaniambia ya kwamba Sauli penye alikuwa amelala, alikuwa amezingirwa. Hakuna mtu mwenye angeweza kuona Sauli. Lakini nataka nikuambie, Daudi alifika pale. Haleluya. Daudi akiwa na ujasiri wa Roho Mtakatifu, akiwa na nguvu kutoka kwa Mungu, aliuliza mara wenye walikuwa naye, Abishai na Ahimeleki, ni nani tutateremka naye twende tuone Sauli? Lakini nataka nikwambie, mmoja wao ndiye aliyesema ni mimi, akiwa ni Abishai. Alisema mimi nitateremka na wewe, twende tukutane na adui. Haleluya. Basi waliweza kutoka, wakateremka. Kufika pale wakachungulia, wakaangalia, wakapata Sauli ako katikati, ako katikati na majeshi. Na unajua Abineri ndiye alikuwa mkuu wa kikosi. Basi wakati Daudi alifika, hao watu nao Mungu naye aliwaletea usingizi. Walikuwa katika usingizi mzito. Basi Daudi aliteremuka akafika pale, akachukua mkuki wa Sauli, akachukua hata ile chupa ya maji, akatoka nayo. Haleluya! Ambia adui lazima utalala.
Lazima utalala.
Ambia adui yako lazima utalala.
Lazima utalala.
Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi wakati alipofikia Sauli, hata yule Abishai mwenye walikuwa naye alimwambia ya kwamba hebu tuue huyu mtu, Mungu ametupea katika mikono yetu, inafaa tummalize.
Yes.
Lakini Daudi alimwambia hapana, iko siku ambayo Mungu mwenyewe atammaliza.
Yes. Yes.
Haleluya. Sisi tunatembea na revenge.
Amen.
Mtu anakatwa anasema, hey, fulani alinitusi, ambole kumbafu mpaka na nzizi anaenda kunijua.
Amen. Ndio.
Mujio usinge. Ulikunaambia nani kumbafu?
Ndio.
Eh? Omolanji bwa. Ikuwa mkali nibe.
Mhm.
Daudi angekuwa anataka kuua Sauli, angemumaliza wakati huu. Lakini wakati alifika, alipewa usingizi kutoka kwa Mungu. Haleluya. Tumehangaika sana. Angalia juu ya ugonjwa. Muje hospitali. Hey, ngotweni uite.
Binadamu.
Ukienda hospitali wanaanza kukuambia uko na pressure. Sasa pressure ndio huyu Sauli anakaa katikati.
Ndio.
Alafu ukirudi kesho watakwambia uko na ulcer.
Uko na
Ukirudi kesho kutwa uko na sukari.
Ndio.
Ukirudi ile siku ingine uko na kansa. Ukirudi ile ingine,
Ndio.
Brusela.
ambia adui lazima alale.
Lazima utalala.
Nimekuja kuwatangazia siku ya leo, lazima adui atalala.
Yes. Yes.
Haleluya. Adui wa ugonjwa wameangamiza watu wengi.
Amen.
Watu wengi wakung'ang'ana. Sauli akiwa katikati akiwa ni pressure.
Hawa.
Bila pumzi huwezi pumua. Maana ni adui. Amekuja ndani ya maisha yako. Anataka akuangamize. Nataka nikwambie siku ya leo, hakika adui anaenda kulala.
Yes.
Hakika adui anaenda kulala.
Yes.
Haleluya. Na ili wako adui wewe.
Amen.
Ni binadamu tu.
Amen.
Hata wengine wamezaliwa kwa tumbo moja. Lakini amekimbia. Amekuwa adui wa dada yake ama wa ndugu yake. Hataki kuona. Hataki kuona huyo akiendelea. Maana roho ya chuki Iliingia ndani mwake. Ile roho ambayo iliingia ndani mwa Sauli ndiye anatembea naye.
Yes.
Sasa anakimbia tu. Mukani tu ifandi utula. Uzeza wunda oteba mukani tu huyu anora hali bintu bya nene amanye fulani huyu endelea. Ushindwe katika jina la Yesu. Wewe ndiye adui wa maisha ya ndugu yako. Wewe ndiye adui wa maisha katika dada yako. Sisi tuko katika nyumba ya Mungu, lakini katika nyumba ya Mungu ndio kumekaa chuki. Wote leo mu nyumba ya Nyasaye mbomo mademoni kazi. Ndakaula mundu nasingira hanabora. Abole ndiye uzi wibise mu nyumba ya Nyasaye. Watu wanaenda kujificha ndani ya nyumba ya Mungu.
Uh-uh.
Ndiposa tumeweka vitu mbaya katika nyumba ya Mungu. Maana watu wengi wamejua ya kwamba kanisa ni mahali pa.
Ni mahali pa kujificha.
Nataka nikwambie, uzimu kanisa uzikoteba Nyasaye. Hapana kuza kuibisa mu nyumba ya Yehova da. Wote leo. Hata kama wafalme wa viongozi wetu hapa wanawakimbiza usiku na mchana. Hawataki waone wakiendelea. Hawataki waone wakiongea. Nataka nikwambie siku ya leo, kama wewe ni kiongozi, nataka nikwambie adui anaenda kulala.
Yes.
Adui azizako kwa.
Yes.
Wote leo. Nataka nikwambie, wakati Daudi alichukua hizo vitu akatoka nazo, akaenda akaanza kuitana, akaanza kuongea. Nataka nikuambie, wakati utaenda kubarikiwa, hata adui hatasikia sauti yako.
Yes.
Walianza kuuliza, ni nani huyo mwenye anaongea?
Yeah.
Hata hawakuweza kutambua ni Daudi yule mwenye walimeishi wakikaa naye.
Ah.
Nataka nikwambie, wakati Mungu anaenda kubadilisha, wakati Mungu ataenda kukuweka viwango vingine, maadui hawatasikia sauti yako.
Yes. Yeah.
Yote haleluya. Nyumba yao. Adui huyu mwenye anakuangamiza, yeye ndiye anaenda kutembea kwa watu akiwaambia ya kwamba mwama na kusia nyumba ya Mungu. Olango. Mungu zikuza. Obe kubutinyo. Unakobola ndeka ngoteko. Olango uzihara. Abantu barabaleta kubakalima.
Amen.
Na ni wewe. Ni wewe ndiye adui wa hiyo nyumba ya huyo mama. Wewe ndiye adui wa nyumba ya huyo mtu.
Yes.
Wote haleluya. Karibu sana chifu. Wewe adui. Wewe adui siku ya leo. Nataka tuombe Mungu akuletee usingizi.
Yes.
Wakati utakapotaka kwenda kuharibu nyumba ya mtu fulani, utakuwa umelala.
Yeah. Yeah. Ah.
Na huyo naye atatoka.
Yeah.
Wote haleluya. Sikuru za kufungura bajaji. Mangana gabe kunziriko. Mangana gabe kunziriko.
Ndio.
Zikuru zifunguchi.
Ndio.
Abana bamuna.
Binadamu.
Zikuru ni vyafunga. Olorora ku mundu kunzira subuhi. Kandi atulako mubaba. Isaya nelo ala jilamara. Akola ai bukino bunzigira kuba yayi. Manzira kama ambimba mantwala. Maba mulingeje. Lakini saa zile shule imefunguliwa. Omwene bulwayi bwako kote. Ya kutosubuhi kale. Abe kunzira. Ushindwe katika jina la Yesu. Mundu yabuchikale mumadali abe kunzira. Baya n'omuteba baya mukere mulembe. Nono wetira wenyine.
Kalieno.
Baya bantu bafana baziza. N'omuteba baya musako uje. Hawezi ongea. Maana amejua ya kwamba alikuwa ametega mtoto wa fulani. Na wewe ni mama ama ni msherati, hana haja na wewe. Hata hawezi kuongelesha. Ananyamaza. Nataka nikwambie utaenda usingizini. Utaenda kulala.
Yes.
Bali umuke n'uborozi kuza bamoje kuna kamelo. Kali bana batulisubuhi saa 11. Hakuja pa.
Yes.
Bosi haleluya. Adui za baba bwana. Hautaamka. Mpaka Mungu atende muujiza wake. Mpaka lazima Mungu asimamishe boma ya fulani. Mpaka lazima Mungu asimamishe watoto wa fulani. Mpaka lazima Mungu aongee na jamii.
Fulani. Kali makanisa muuturi.
Amen.
Sisi tu tumeangusha makanisa. Maneno matiko gano. Kale bandu bali baya mnaraza. Ibazina bandu basaza. Kodi kulara bakabora. Mwibazi Kasura. Bena bakushiri mu assembly fulani. Mukero uyu rafiki wa Daudi huyu. Atanga kobora. Hani kuingiza umundu mukali da. Hapa hatuwezi ingiza mwanamke. Omanake ni mundu mukali yako ranje. Kigira yako manake neki. Kindu kibe mundu moyo mwiwe yana bamulete mwibaji musaza kwa muturi.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Haleluya.
Babola mangana.
Asura mundu mukali. Kigira mundu mukali alebe kingo mkuli anzi bichi.
Yakwile kitukutuku.
Shindwa katika jina la Yesu. Nataka nikwambie wewe ndiye Sauli ambao unaua kanisa la Mungu, ambao hutaki watu waende mbele, ambao hutaki watu wapone. Nataka nikwambie unaenda kulala. Haleluya. Haleluya. Ningolo nazikubuka. Huyu adui wako wakati ataamuka atapata umesonga viwango vingine.
Yes.
Sio manobero ukiri halamba. Urabano wakuza. Hata wakati utaongea hata kutambua.
Yes.
Wakati utajenga block hata kutambua.
Yes.
Wakati watoto wako wataenda university hata kutambua.
Yes.
Kwa maana alikuwa amelala.
Yes.
Haleluya. Karibu sana Mark. Najua ya kwamba hawa watu wamejua ya kwamba kila mtu amejiona.
Wali kuzidi. Amen.
Kama yeye ni adui, mwenye ataenda kulala atalala dakika.
Anajua. Yes.
Na kama yeye ni yule mwenye anataka kuwa Sauli, anataka kwenda viwango vingine.
Yes. Amen.